Karibu Tuzo Online.
Yes, ni kipindi cha Panga katika vikosi mbalimbali vya timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, kipindi ambacho mtu akuangalia usoni. Kama hukuwa na kiwango bora basi utapigwa panga tu ili kupisha wengine kwa ajili ya kuhakikisha watu wanatengeneza vikosi vyao. Simba baada ya kumtambulisha skauti mpya ambaye atakuwa ndiye skauti mkuu kwenye usajili wa timu hiyo, leo wametangaza rasmi kuanza kuachana na wachezaji na ambaye anakuwa wa kwanza ni Augustine Okrah. Uongozi wa klabu unatangaza rasmi kuachana na kiungo wetu mshambuliaji Augustine Okrah baada ya kumalizika msimu wa mashindano ya 2022-23. Nikinukuu taarifa hii kupitia Simba App wakiwa wameitoa. Naendelea kuinukuu. Okrah, raia wa Ghana, amemaliza mkataba wake ndani ya klabu na mchezaji huyo hataongezwa mkataba mpya. Okrah alijiunga nasi mwanzoni kwa msimu huu akitokea Bechem United ya nyumbani kwao Ghana, ambapo ameonyesha uwezo mkubwa katika mechi zote alizocheza. Katika msimu huu aliyohudumu ndani ya kikosi chetu, Okrah amekuwa na mchango mkubwa akicheza mechi 17 na kufunga mabao 4 na kusaidia kupatikana kwa jingine moja. Kuondoka kwa Okrah ni ishara ya kwanza rasmi utekelezaji wa maboresho ya kikosi chetu kuelekea msimu ujao wa mashindano. Uongozi wa klabu umedhamiria kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi kuanzia eneo la benchi la ufundi kwa kuongeza wataalamu zaidi na wachezaji wenye hadhi kubwa na ubora wa kuitumikia Simba. Kama ulivyosikia, hiyo ni taarifa kutoka katika klabu ya Simba nikiwa nimeinukuu kupitia Simba App. Wamesema, nikinukuu hii sehemu ya mwisho, uongozi wa klabu umedhamiria kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi kuanzia eneo la benchi la ufundi kwa kuongeza wataalamu zaidi na pamoja wachezaji wenye hadhi kubwa na ubora wa kuitumikia Simba. Tusubiri na kuona, lakini maamuzi ya kuachana na Okrah wewe umeyachukuliaje? Tuandikie maoni yako hapo chini.